Bana, rapa mbabe Tanzania kama ambavyo tunamwona 50 Cent mbele, basi Nay wa Mitego Bongo ni miongoni mwa wasanii ambao ni wababe kwenye mziki, kwenye maisha yao ya kawaida, kwenye interview anazofanyiwa, mwana bana, kwenye video zake ni mtu ambaye ana portray ubabe fulani hivi. Niambie kitu kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, baada ya sisi kurusha zile taarifa kwamba nini yule msanii wa MJ Records wa kike ambaye alikuwa chini ya Daxo Chali ametimuliwa kutokana na kuwa na mahusiano yake na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego anamwambia Daxo Chali acha utoto. Of course Nay wa Mitego pia tumezungumza naye tukamuuliza, haya baby mama ndo huyo kashatimuliwa MJ Records, wewe kama Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego mwenyewe utamsaidiaje nini, labda kimziki, kimaisha? Anafunguka Nay.
Nini ni msanii mzuri, na ndio maana labda MJ wakamuona na wakamchukua. Labda tu mtu ambaye alianza kutangaza kwamba amemfukuza Rebo kwa sababu labda kwa sababu yangu, atoe tu maelezo mazuri ambayo wadau wa muziki, wapenzi wa muziki wataelewa, kwa sababu hai make sense kama wewe saizi due. Kwanza wewe unachukuliaje kwamba mtu amefukuzwa studio kwa sababu ana mahusiano na fulani? Hai make sense. Unamtaka wewe? Labda kama kuna story nyingine behind kama hiyo inawezekana, lakini si sababu ya msingi. Ni msanii mzuri, nadhani ataendelea kufanya vizuri kama atakuwa ni mtu wa kujituma na alikuwa anafanya vizuri, ataendelea kufanya vizuri, kwa sababu sababu iliyotolewa si ya msingi, hai make sense.
Bwana, unamwambia nini sasa Daxo Chali kwamba amekumind wewe kwamba unazuia mzigo ndio lazima nini sikutaki kwa sababu ya Nay wa Mitego? Unamwambia nini Daxo Chali?
Sipendi kuongea na watoto, sipendi kubishana na watoto. Angekuwa ni kaka yetu Master J mwenyewe ningekuwa na cha kuongea. Angekuwa ni brother Makochali ningekuwa na cha kuongea, lakini sina cha kuongea zaidi ya kwamba nilizungumza siku mbili tatu zilizopita kwamba brother MJ anatakiwa kuwa makini juu ya watu ambao wanawaweka. Anaweza kahisi kuna doa linataka kuwekwa wakati Rebo haina picha hiyo. Ni kwa sababu ya watoto ambao wanakurupuka na maamuzi kuanza kuyapeleka kwenye medias. Sio nzuri.
Unataka kutuambia Daxo Chali tumsamehe kwa sababu ni mtoto?
Mimi nilishamsamehe muda mrefu sana. Nishamsamehe muda mrefu sana. Ni mtoto. Hata kazi yake haijui vizuri. Yeah.